Mimi nitumie fursa hii kwanza kushukuru sana kupata fursa ya kuweza kuchangia bajeti yetu kuu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapochangia bajeti ya huwa tunafanya mapitio ya bajeti. Mradi maarufu sana kama mradi wa TACTIC kwa ajili ya kujenga miradi mbalimbali kwenye miji 12 ambapo jiji la Arusha ni mji mmojawapo. Tulikubaliana kwamba tutaanza kujenga stendi ya kisasa eneo la Bondeni City kuanzia mwezi wa 7 wa mwaka uliopita. Umepita wa 7, tumekuona mpaka Disemba imepita, leo tuko mwezi wa 6, tunakaribia kumaliza. Mpaka leo hata tenda haijatangazwa na bado tunazungumzia bajeti ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo ningefurahi kuona majibu ya serikali kuhusiana na mpango wa ujenzi wa stendi wa jiji la Arusha, kitu ambacho wana Arusha wanakitamani sana kwa muda mrefu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mpango wa kujenga viwanja vya michezo vya kimataifa kwenye mikoa miwili, kwenye mkoa wa Dodoma lakini pia na mkoa wa Arusha. Na Arusha ni mahali sahihi kwa sababu hii ni sehemu ya kuunga mkono Royal Tour, lakini ni sehemu pia ya kuchangia masuala ya sports tourism, na hii pia ni kazi nzuri ambayo imefanywa na wenzetu wa Wizara ya Michezo kupitia waziri wetu Dr. Pindi Chana pamoja na naibu waziri na katibu wetu mkuu ndugu yangu Yakubu, ambao wanafanya kazi kwa ubunifu mkubwa na ubunifu wa hali ya juu sana. Sisi tumepokea mpango huu katika hali nzuri zaidi na tumeshatenga ardhi ya kutosha kwenye kata ya Olmot. Diwani pamoja na wenyeviti wake wa serikali za mitaa kata ya Olmot wako tayari kabisa kwa ajili ya kupokea mradi huu kwenye eneo hilo. Na Arusha tuna hoteli nyingi, Arusha tuna mazingira mazuri zaidi, tuna hali ya hewa nzuri, na nimeambia pia viwanja hivi vitakwenda pia kujenga maeneo ya basketball, maeneo ya riadha, na hasa kuzingatia kwamba Arusha hasa maeneo ya Karatu ndio wakimbiaji wengi zaidi wanapatikana katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaunga mkono jambo hili na ni imani yangu kwamba consultant ambaye nimeambiwa atapatikana wakati wote kuanzia mwezi wa 7, kwa maana mwaka wa fedha unaanza mwezi wa 7, basi kazi hiyo itakwenda kuanza vizuri zaidi. Lakini la tatu kwenye mapitio, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa madini tunaishukuru pia serikali kwa sababu imekubali sasa kurudisha madini ya Tanzanite kwenye masoko yote, na tumeambiwa kwamba mpango huo utaanza kuanzia mwaka wa fedha unaokuja kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. Lakini pia imeondoa, kuna mawazo hapa ya kuondoa kodi kwenye minada katika maeneo mbalimbali ambayo itafanyika, na sisi tunaunga mkono pia jambo hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya salamu hizo za awali, nilikuwa napenda nichangie kwenye masuala yafuatayo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya ziara mkoa wa Kagera, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022, alitoa maelekezo kwa TRA kuhakikisha kwamba hawarudi tena kufukunyua masuala ya kodi zaidi ya mwaka mmoja. Tunaona hapa waziri wa fedha amekuja na mapendekezo kwenye finance bill, lakini swala hili hajaleta kuliingiza kwenye mapendekezo. Tungemuomba ili kumlindia heshima rais wetu na ili kuendelea kuyatunza maelezo ambayo rais ameyatoa kwenye hadhara. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha ukatuletea kwenye finance bill hapa maelekezo yake ingia kwenye sheria ili TRA wasiingie kwenye mtihani wa kuacha kusimamia sheria. Kama ni vizuri zaidi mkaweka utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba mnaingiza kwenye sheria, hasa kwenye mswada wa fedha mwaka huu, na sisi wabunge tutaunga mkono kwa sababu lazima tumuunge mkono rais wetu anapoonekana kuwajali wafanyabiashara. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana pia mbali zaidi, sio tu maeneo ya wafanyabiashara, lakini pia wanapoacha kufunga biashara wasifunge pia na akaunti za wafanyabiashara. Wanapoacha pia kufunga akaunti za wafanyabiashara, lakini waache pia na kwenda kuchukua kompyuta za watu, kuchukua simu za watu kwa wafanyabiashara maeneo mbalimbali. Watafute mbinu za kisasa za kuweza kukadiria kodi, kukusanya kodi, lakini sio kwenda kuwavamia wafanyabiashara kuchukua vifaa vyao kwa kutumia kigezo cha investigation. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani na hilo pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha utusaidie kulipa kipaumbele. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona pia kwenye mapendekezo yamekuja hapa kuongeza shilingi 100 kwenye mafuta ya petroli na diesel. Ili wazo mimi binafsi sikubaliani nalo. Sikubaliani nalo kwa sababu kwanza ukiangalia kwenye mafuta peke yake Kuna kodi kama 22. Kuna kodi ya wharfage, kuna Railway Development Levy 1.5% ya CIF, kuna Customs Processing Fee, kuna Weight and Measure, kuna TBS, kuna TASAC, kuna EWURA, wako wengi, ziko kodi 22. Lakini bado pia kwenye kodi 22 tuna kodi kiasi cha shilingi 413 tunaita fuel levy. Hii 413 tayari kodi ya barabara hii humo ndani. Ukiangalia kuna 186 kwa ajili ya TANROADS, kuna shilingi 177 kwa ajili ya TARURA, kuna shilingi 50 kwa ajili ya maji. Kwa hiyo unaona kabisa barabara zimezingatiwa, TANROADS wamo humu, TARURA wamo humu na maji pia yamo. Kuongeza shilingi 100 nyingine ni kuongeza mzigo kwa mwananchi, kumuongezea mzigo Mtanzania. Na kibaya zaidi, unapoongeza shilingi 100, mfanyabiashara hana shida, yeye anaongeza ule mzigo alafu anampelekea mwananchi. Daladala zitataka kupanda bei, mabasi yatataka kupandisha bei na gharama nyingine zitaongezeka kwa sababu pia itakuwa inagusa uzalishaji. Ni ushauri wangu ni kwamba tutafute eneo jingine, lakini eneo hili ambalo linakwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja, kama serikali tuliangalie vizuri zaidi, na hasa ukizingatia kwamba tuna changamoto pia kwenye dola yetu haijawa stable sana. Ukiangalia mwaka 2018 dola yetu dola moja ilikuwa ni sawasawa na shilingi 2276 kwa wastani. Leo dola moja ni sawasawa na shilingi 2398. Maana yake nini? Mafuta duniani yanauzwa kwa dola, na kama anauza kwa dola, anapokuja Tanzania tukia kwa shilingi peke yake kuna ongezeko hapa kama la shilingi 122. Unaona kabisa mzigo wote huu unaokuja anaobeba ni Mtanzania. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha tuongeze ubunifu zaidi kwenye vyanzo, lakini sio vile ambavyo vinakwenda kumuumiza mwananchi na Mtanzania wa kawaida. Hii ni sambamba pia na kwenye upande wa kupanda kwa bei ya saruji, na yenyewe ni vile vile. Nataka Watanzania wawe na maisha mazuri, tunataka tuondoe nyumba za tembe, lakini mwisho wa siku gharama za ujenzi unaziongeza. Ukiongeza gharama ya simenti, manake umeongeza gharama za ujenzi, manake umemnyima uwezo Mtanzania wa kuweza kununua simenti nyingi zaidi aweze kujenga nyumba nzuri zaidi. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba na hili lenyewe kwa sababu linamgusa mwananchi moja kwa moja, serikali ikalitafakari na ikatafute ubunifu mwingine kwenye upande wa kodi, lakini si huu ambao unakwenda moja kwa moja kwa mwananchi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na changamoto sana. Wakandarasi wetu, wazabuni wetu hawalipi kwa wakati. Leo ukifanya kazi na serikali, ukichelewa kumaliza mradi, serikali wanakupiga penalty. Lakini serikali inapompa kazi mzabuni au mkandarasi, ikichelewa kumlipa yenyewe haipigwi penalty. Na nafikiri ni vizuri tuweka utaratibu hapa, ikiwezekana na serikali pia inapochelewa kumlipa mkandarasi au mzabuni, na mwenyewe pia iweze pia kupigwa penalty. Na hii ni mbaya zaidi mwenyekiti, kwa sababu watu wetu hawa wanakopa fedha benki, kule kwenye benki wanapewa riba. Kwa hiyo kadri wanavyochelewa kulipwa na wao wanachelewa kufanya marejesho, mwisho wa siku wanapata hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri utoe tamko kwenye halmashauri zetu, lakini pia na kwenye taasisi zote za umma ambazo zina madeni, walipe madeni kwa wakati. Mheshimiwa Rais alishasema jambo hili, mtu yoyote asitangaze tenda kama hana fedha ya kulipa, lakini hali huko ni mbaya. Nenda karibuni kila mahali, halmashauri hazilipi, nenda kwenye taasisi za umma hazilipi, kuna madeni kila mahali. Mheshimiwa Waziri, tunaomba hili jambo uliweke vizuri, kwa sababu tunajua wewe ni mchumi mbobezi na unajua kwenye masuala ya uchumi lazima pia uangalie circulation ya watu wako wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali za biashara. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye upande wa gharama za bando. Mimi bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma computer science undergraduate, lakini pia hata degree yangu ya pili pia nilisoma swala ya kompyuta. Katika kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie vizuri, gharama za bando zimepanda sana. Majibu tunayopewa hayaendani na hali halisi. Unaambiwa si zima hapo hii, unaambiwa afanye hivi. Hicho ni kitu kimoja kitakupunguzia matumizi. Lakini hapa kitu tunachokisema, ukiangalia data zetu sisi kwa wastani, kwa mfano kwa mwaka 2020 ulikuwa ukinunua data za 15,000 kwa maana kwa wiki ulikuwa unapata wastani wa GB 10. Leo 15,000 hiyo hiyo kwa upande wa Vodacom unapata GB 7.38. Ukienda Tigo unapata GB 7.2. Ukienda Airtel unapata GB 7.2. Kwa hiyo unaona kabisa imetoka kwenye 10, hawajaongeza bei lakini wamepunguza bando. Kwa maana nyingine pia wameongeza bei, kwa maana ya kwamba ukiangalia kipindi hiko GB 1 ilikuwa ni wastani wa shilingi 1500, kama GB 10 ilikuwa ni 15,000. Leo hii GB 1 kwa upande wa Vodacom peke yao unapata kwa shilingi 2054.
Kwa hiyo hapa wameongeza 554. Ukienda Airtel wameongeza 583. Ukienda Tigo wameongeza 583. Kwa hiyo kwamba gharama za bando zimeongezeka, ndio maana leo watoto wetu wanapopewa assignment kule mashuleni, ukimwekea bando ya 5,000 akitumia kidogo tu limekwisha. Kwa hiyo inaongeza pia gharama za maisha, inaongeza gharama za shule, inapunguza pia ubunifu wa watu wetu kuendelea kudadisi masuala mbalimbali. Kwa hiyo ningekuomba Mheshimiwa Waziri na nimwombe pia kaka yangu Nape Nnauye, ni vizuri hili swala mkaliangalie vizuri. Mimi nafahamu uzalendo wako Mheshimiwa Waziri, ni vizuri mkakae na wenzetu wa TCRA, mkakae na mitandao ya simu, muangalie namna ya kureview data hizi, na tusiambiwe kwa mbona duniani gharama kule ni ndogo. Dunia ni dunia na Tanzania ni Tanzania. Tuizungumzie Tanzania yetu ambayo ni Tanzania bora na ya kipekee, haifanani na nchi nyingine yoyote duniani. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo pia nilidhani niliseme ni kwenye upande wa kodi ya majengo. Nimeona hapa Mheshimiwa Waziri umekuja na mapendekezo, unataka kodi ya majengo turudi tulikotoka. Maana zamani ulikuwa unafanyiwa uthamini, inajulikana value ya jengo alafu unalipa. Gharama zilikuwa kubwa, rushwa zilikuwa nyingi. Mthamini akija pale jengo la bilioni 2, ukiongea naye vizuri anakwambia milioni 800. Kwa hiyo mnaweka mianya ya rushwa. Baadaye serikali hii hii ikaja na utaratibu kwamba badala ya kwenda kwenye masuala ya uthamini, basi tuweke utaratibu wa kuangalia kama ni nyumba ya chini mlisema 10,000, kama ni gorofa kila floor mlisema 50,000. Kama mmeona hizo fedha ni ndogo, ni bora hata mkae chini muangalie, badala kama ya 10,000 iwe hata angalau 15,000, na badala ya shilingi 50,000 kwa kila floor ya gorofa basi iwe angalau hata 80 au 100,000. Lakini mkianza masuala ya evaluation, maana mmetuambia kwenye maelezo yenu kwamba mtaanza 2026. Sisi tunaifahamu hii serikali. Leo mmeanza, mmechokoza kidogo, ukienda mbele unasema kuanzia Januari utekelezaji utaanza. Kwa hiyo unakuwa na statement ambazo mwisho wa siku utashindwa kujua uisimamie ipi. Mimi ningeshauri badala ya kuja na mambo ya uthamini, kwanza atawapa gharama kubwa, wataalamu mliokuwa nao ni wachache, na mtaongeza pia mwanya wa rushwa. Tutafute namna nyingine, kama mnaona hiki chanzo cha mapato ni kizuri, basi tuongeze pale kidogo, lakini tusiende kwenye uthamini, kwa sababu mtawakatisha Watanzania kujenga nyumba. Wewe mtu ana nyumba yake ya ghorofa 10, ana mkopo wa kulipa miaka 30 40, alafu mkopo hajamaliza bado serikali inakuja kuanza kumwambia kwamba pengine tumefanya uthamini na kodi ya majengo pia utalipa asilimia fulani. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mimi nafahamu wewe ni mchumi mbobezi, ni daktari na umefanya kazi pia BOT, ni mtu ambaye una uzoefu wa kutosha, pamoja na naibu wako waziri na katibu mkuu, mtakwenda kuliangalia kwa sababu hili imeleta kama pendekezo, sio sheria tayari wala sio taratibu. Pendekezo hili mimi kwa ushauri wangu ni kwamba ni pendekezo ambalo linahitaji kuangaliwa kwa kina zaidi.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, uliahidi kuniongeza dakika 2, si bado zipo au umeghairi?
Muda wako umekwisha Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.
Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Tunaendelea. Nilimwita Mheshimiwa Shanif Mansur Jamal, wakati wa Mheshimiwa Stanislaus Nyongo anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru umenipa nafasi na mimi nichangie hoja ya serikali ya bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema niweze kusimama kwenye bunge hili niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa